Bakari Nondo ndio Mwamnyeto, ndo captain.
Vipi?
Ni faraja kiasi gani unapomaliza mechi unaondoka na clean sheet?
Kwa sisi kama mabeki ni faraja kubwa sana. Maana tumeweza kujilinda vizuri mpaka golikipa hajafikiwa na hajaweza wapinzani kupata goli. Kwa hiyo sisi tunajifikia furaha kuweza kucheza vizuri katika mchezo huu. Japokuwa mpira ni watu 11, lakini tukifanya mabeki mistake inakuwa inagharimu sana timu kwa sababu sisi ndipo karibu sana golikipa. Fanya mistake goli pa. Tofauti na kufanya mistake striker hata kukosa goli mbili, lakini unajua wote atafunga. Beki ukikosea moja pale tu basi ujue ni goli moja kwa moja.
Mimi kwa mfano ukiniambia nikifikiria kwa haraka haraka kucheza na Kome na Mshery kwa sababu naelewa Kiswahili ni rahisi kwenye kuwasiliana. Huwa mnawasilianaje na Diarra? Kwa sababu mnaongea lugha tofauti ili muweze kulinda lango lenu. Lugha yenu ya mawasiliano ni namna gani?
Lugha mpira inajulikana. Hata kama anaongea Kifaransa lakini kuna kitu ukimwangalia kwa macho tu akikuelekeza unajua kabisa Diarra kamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo sisi inakuwa rahisi sana sisi kumuelewa, na hata sisi tunafundisha Kiswahili taratibu kwamba huku kushoto, huku kulia, njoo, nenda mbele, rudi. Kwa hiyo mpaka sasa vitu vingine ana copy na anafuata kidogo kidogo.
Pengine katika historia ya klabu ya Yanga, miongoni mwa manahodha ambao wamefanikiwa kunyakua mataji mengi ni pamoja na wewe. Msimu wa 2024 tayari tuna mataji takriban matatu kama sikosei, Toyota Cup, CRDB Federation Cup, NBC Premier League, lakini vile vile bila kusahau ngao ya jamii ambayo tumebeba ndani ya mwaka mmoja. Wewe unajisikiaje unaporudi nyumbani ukitazama zile picha ukiwa umebeba mataji takriban manne ndani ya mwaka mmoja?
Najisikia faraja sana, najisikia faraja mimi pamoja na familia yangu, pamoja na watoto wananizunguka na timu kwa ujumla. Maana sisi tumekuja hapa kwa kupambania timu na wachezaji wote baba malengo ni kitu kimoja, kwamba kila baada ya mwaka tuweze kuchukua mataji. Kwa hiyo sisi tukichukua mataji wachezaji wote tunakuwa na furaha na sisi pamoja na familia zetu na timu kwa ujumla na mashabiki wetu kwa pamoja.
Miongoni mwa furaha ambazo huwa unazipata kwa kubeba mataji huwa lazima ziwe na mwanzo, na mwanzo wake ni hapo kesho, ufunguzi wa ligi kuu kwa upande wetu sisi Young Africans. Una njaa kiasi gani? Unatamani, una matamanio kiasi gani kuhakikisha kwamba safari hii hapo kesho unaanza vyema?
Mpaka sasa ndo kesho nadhani ndio mchezo wetu wa kwanza kuelekea katika kutetea ubingwa wetu. Kesho tuanze vizuri ili upate hii break na katika national team, tukirudi tunaendelea tulipoishia.
Kagera ni wagumu namna gani?
Kagera na timu nzuri, Kagera ni timu nzuri, na timu ambayo inacheza mpira na vijana ambao wanakimbia na wenye pesi na uchu na mafanikio. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kuweza kuwakabili. Mwalimu atuonyesha mbinu za kuwakabili na kila sehemu tuweza kufanya vizuri na tuweze kupata ushindi kesho. Sisi tukubaliana kweli kwa mashabiki ni kwamba mashabiki wetu wanatoka mbali sana. Tofauti na mpaka Kagera, wengine wanatoka Dar es Salaam huko wanakuja na magari, wana riski maisha yao. Kwa hiyo hatuna cha kuwapa wala cha kuwalipa zaidi kwamba ni furaha na kuweza kupata ushindi katika mechi ya kesho. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu kwamba waje support kwa wingi na waje kesho, nadhani hapa Kaitaba kesho wataweza kupata furaha na watarudi majumbani kwao ikiwa salama salmini na watafurahi nadhani.
Bakari Nondo ndo Mwamnyeto, ndo huyo huyo.
To captain ndio huyo.